Swala hayo kuachana na Ndime mimi wala hayanihusu. Mimi ninachotaka hapa unijibu swali langu, bado hujajibu swali langu. Chumvinyingi yupo wapi? Haya masuala yako wewe na Ndime mtajua na wenyewe. Sijui umenielewa?
Mambo haya. Dakika za jioni unatoa boko. Haya, ngoja nifunue tundu eh. Ah. Umemwona? Kwani hujui kama Chumvinyingi iko mjini Dar es Salaam? Eh? Nimeshakwambia achana na Ndime, Ndime mnafiki. Ndime sio mtu sahihi, Ndime mbea mbea. Je, umenielewa? Je, umenipata? Je, umenisikia? Eh? Sasa uwezo wa kuandika talaka sasa hivi sina. Sawa, nikae chini nimwandike mtu talaka nimpelekee. Mambo yangu yapo juu kwa juu na kutuma wewe mpelekee maneno haya Ndime kwa mdomo wako ukanene, nimemuacha simtaki, na naweza nikamchinja nikamkafini nikamkafiri. Yani mimi nakwambia sitaki mtu hapa bala.
Uwe kisofa. He? Haya makubwa. Kwani mimi huko nimekuja kuachanisha, nimekuja kutaka kujua habari za mpenzi wangu? Ah, ila Ndime naye kazidi. Ila hata kama huyo atakiwa ndo aniambie mimi kwamba mpenzi wangu yupo wapi. Mbona wananichanganya mimi hawa? Ah!
Famous, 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 famous.
Sasa ina haja gani kuvaa mavazi hayo? Na ingali kaka Balabule kashakujua. Na hata kama akikuona mtaani atajua tu ni wewe. Na hata kidini hairuhusi mtoto wa kiume kuvaa mavazi kama hayo. Ninachokushauri mimi mavazi hayo tuvua.
Mimi nalifahamu hilo. Lakini mimi ndege mtelu. Mimi nina mashaka kweli kweli. Mwenzako navovaa ile nguo naona kama nimejificha kwenye kijumba cha udongo ambapo wa nje hawezi kuniona. Lakini hapo umeongea kitu hapo, kwa sababu kashalikelemisha ile vazi, anaweza akanikamata kwa uwepesi zaidi. Ila sina budi kuyavua kutokana na maelezo yako mamdogo. Sawa. Navua mamdogo, sio shida. Ila tu nithibitishie usalama. Mwenzako mimi hapa nilipo nina kipwe, moyo unaenda mbio kama spidi ya nini? Spidi ya treni ya umeme zile zilizokujaga hapa za Mama Samia zile. Unikie tu usalama. Maana ile bwana mkubwa alitaka kunibaka. Yaani alishanishikilia kabisa, niambia wewe una chuchokonzi, nikamwambia wewe chizi nini? Chuchokonzi umeiona wapi? Kana mimi na chuchokonzi akana nisifia sifia, mwisho wa siku macho yake kikatili yule. Ah, yule anatisha jamani, mjomba wangu anatisha. Ah, shavua.
Hapa sasa umefanya unyama.
Lakini sasa kimfano ametokea hapa. Wewe unanihakikishia usalama gani mimi? Kwa sababu mwenzako hapa nilipo hata sina amani. Wewe ujue demu, mimi mwanamume namuogopa mwanamume mwenzangu. Wewe mwanamke unanipa uaminifu gani?
Nikutoe hofu uliokuwa nayo. Hapa pana usalama ko. Na hata kama ukaka Balabule akija hapa, hawezi kufanya kitu chochote kile. Na hawezi kuanzisha vurugu hata siku moja. Na hata kama akianzisha vurugu, nitafanya juu chini nikusaidie.
Uongo, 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 ni uongo. Nyie 90% inapotokea tatizo nasikia mtu kapenyea pale, huyo kayeye. Kama unanithibitishia utapambana kwa hali na mali, hutoza kuniacha peke yangu. Sawa, sina jinsi kwa sababu hapa nipo katika hekalu yako. Katika hekalu yako mwenyewe. Naweza nikasema labda pengine kuna ulinzi wa nyuki, kwa sababu kuna watu wengine wanategaga nyuki. Kuna sehemu isha kwendaga huko. Kama kuna mtu analala na nyuki ndani, kumbe ndo ulinzi wake. Inawezekana labda kuna nyuki hapa maeneo haya, umeweka ulinzi, akitokea yeye tu umefungulia nyuki. Yote inawezekana. Basi sawa.
Sasa cha kufanya tumsubiri tu huyo dadao. Maana kaenda kwa Maimuna hatujui jibu kapata lipi.
Hiko ndo chonichanganya mie, kwa sababu kama nilivyowaambieni, bibi kasema kile kibuyu nikipate kabla ya jua kuzama. Na naona kabisa hapa muda unakwenda, sijui 11 hii, sijui 12 kasoro, hata sielewi. Kwa hiyo nimechanganyikiwa. Ni kuombe kitu tu cha msingi. Kila ninapozidi kukaa ni peti peti mamdogo. Unitoe pressure. Maana hapa palipo bado nina kipwemu, sawa?
Wewe usijali. Kama mamdogo akifanikiwa kwa Maimuna, leo hii utaondoka.
Leo leo, yani sio mpaka uniambie leo tunaondoka, yani leo leo. Mimi nikipata kibuyu goma linachemka hili. Yaani shit, siwezi kuendelea kubaki hapa. Ushanaelewa? Mimi nimepatikana kweli huu mwaka wa ya Mungu. Yaani ushangazi yako nakwambia msumbufu kweli kweli, mara kanitokea kwenye nini? Basi kwenye ndoto basi kitu gani? Ananiambia vitu vya ajabu ajabu. Oh, fata mila, fatisha vitu kama hivi, fata hivi. Ngasa sawa, mimi nikipinga dada tabakwa.
Kwa sababu kile kibuyu kikiendelea kubaki katika ulimwengu bila kukichoma mimi moto, mama mdogo atakuwa anabakwa bakwa. Kwa hiyo mimi sitaki mama mdogo abakwe. Umeelewa eh?
Mwanangu, najua una hamu sana ya kutaka kumiliki mkoba, na mimi mkoba nimemkabidhi Chumvi Nyingi, ndio mlisi wangu, na maana ya kukunyima wewe ulisi wa mkoba na kujua balaa bure, watu wangeishi kwa mashaka sana, wangeishi kwa mashaka, na ndio maana sikutaka kabisa umiliki ule mkoba. Najua mwanangu jinsi ulivyo, sikuona sababu ya kukupa wewe ulisi wa mkoba na kutaka umaarufu huo unautaka sana na unahangaika, umefika mpaka kufika makaburini kunifufua, kunivua sanda, kumbaka dada yako Baya bure, umembaka mpaka dada yako. Yote hiyo uwe maarufu.
Mama, mpaka ukisikia kipenga jua tayari kwamba imeshakuwa ni faulo. Na jaribu kuangalia basi thamani yangu mimi, tofautisha na thamani ya mjukuu wako, sawa? Mjukuu ni mjukuu tu, alafu mimi ni mtoto. Leo hii unaenda kumpa ulisi mjukuu, mimi hujaona thamani yangu au hujaona kwamba namna gani tuliweza kuishi mimi na wewe mama? Hapana, hapana mama, usifanye hivyo. Jaribu kuniangalia katika jicho la pili.
Sasa nakwambiaje, umaarufu utausikia kwenye bomba, utausikia kwenye bomba. Utabaki na hali yako hiyo hiyo ya kawaida uliyokuwa nayo, lakini si umaarufu.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mimi hapa
Nakuuliza ulikuwa unaongea na nani? Kwa sababu nimefika hapa nimekuona kama ni mtu ambaye unajibizana na mtu, lakini cha ajabu huyo mtu mwingine sijamuona na kuona unaongea peke yako. Ndio maana nakuuliza ulikuwa unaongea na nani?
Embu usinivuruge, unajua. Umesikia wewe nani? Cheusi Mangala.
Nataka ufanye jambo moja. Hakikisha unafika kwa Maimuna. Fanya juu chini, ikiwezekana uje naye mpaka kwangu.
Mimi nimekuelewa. Haina shida, limeisha hilo. Nitakwenda kwa Maimuna, nitamkamata kwa mikono yangu jagali jagali, afike kwako. Nimekuelewa mkuu.
Sio swala la kupuuzia. Tumia nguvu zako zote unazoweza, we mwanaume, na kama hutaki shida katika chama, ili tuweze kukurudisha, fanya hayo.
Usinivuruge, usinichanganye, usinitibue kabisa ubongo wangu. Hebu zungumza, nini kimekuleta? Sema kimekuleta nini?
Na kweli maana hapo tupo unaonekana ushavurugika. Ni hivi, lengo la kuja hapa, nimekuja hapa nataka kujua. Nimesikia ulikuwa unakimbizana na Chumvi Nyingi. Nataka kujua umemkimbizia wapi na huko mlipokimbizana umemuumiza ama umemzuru? Nataka kujua hapa sasa hivi. Maana mimi babangu mkubwa ni mwenyekiti. Sasa nimekuuliza hapa kistaarabu, nataka kujua yuko wapi kabla sijafuata sheria. Nikamueleza yeye akajua kushughulikie vipi. Nimekuuliza kiupole tu, nataka kujua basha wangu yuko wapi.
Unataka kujua kama nimemuumiza. Sasa ni hivi. Unajua hata yeye ndo ananitia mambo yangu anazidi kuwa magumu. Sawa. Na ndio yeye anasababisha mimi mpaka natokewa tokewa. Mpaka najichanganya. Sasa, yani kiufupi ni hivi, unatakiwa wewe kujikataa. Sitaki maelezo yoyote na sitaki kujua kwamba yuko wapi ama wewe. Jikatae nisije nikavunja miguu hiyo. Jikatae nisije nikavunja miguu.
Umvunje nani? Umtengue nani? Nakwambia hiyo roho mbaya yako hiyo mwaka huu nitaikomesha. Yaani kama una roho mbaya na wote tunajua kama una roho mbaya itakufa. Kila mtu ana kichaa chake na sura yako unapakwa kama kula kuanzia maisha. Nakwambiaje, basha yangu namtaka na wala kwa umemzuru.
Unanitishia mimi? Sinitishie, muulize mwanangu Gamba la Mamba. Balabule nani?
Bambinyo.
Kakaangu, sasa mimi nikienda huko Ndipe, wewe hapo utabaki na nani? Hebu angalia hiyo hali yako, na mimi na wewe tumebaki wawili tu, na mimi ndo msaada wako wewe. Sasa leo mimi nikienda huko, wewe utabaki na nani hapa na hiyo hali yako?
Maimuna, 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 mama Chonde hatakuwa ameenda wapi? Mageto amenielekeza swala fulani. Hili swali na ukweli au mtego tu? Na kama lina ukweli, chama chetu kitakuwa hatiani, na sio chama tu peke yake, hata sisi itakuwa ndo mwisho wetu. Siwezi kukubali. Hapa ni kufanya jagali jagali, kumfuata Mageto, nimwelekeze Maimuna sijamkuta, tujue cha kufanya. Tusikubali.
Sawa ndugu yangu, mimi nitaenda ili mradi upate nafuu tu.
Famous, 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 famous.
Sasa Tumbalingala Lupembe itakuwa ameliweka sehemu gani? Maana nimetafuta kila kona sijaliona. Hapa siwezi kuondoka mpaka nilipate. Nitafanya juu chini ili nilipate.
Habari yako?
Safi tu mzee wangu.
Ulikuwa wapi? Maana mwanzo nimekuja hapa sijakukuta.
Mimi nilikuwa matembezi matembezi, tunaenda kwa mwanangu Kilaka huko, nienda kumcheki. Na we mzee, mimi nimekuja hapa sijakukuta. Unaniuliza mimi hujanikuta. Wewe ulienda wapi?
Shika adabu yako. Wewe huna jukumu la kuniuliza mimi nilikuwa wapi. Jukumu hilo ninalo mimi baba yako.
Lakini sasa mzee, kukuuliza tu maana yake inaonekana nimefanya kosa. Basi kama nimekukosea nisamehe mimi mzee wangu. Nisamehe.
Na mimi mpaka nakuuliza kwa sababu nakupenda mwanangu. Na sipendi upate shida. Hilo unalijua. Maaskari wa mitanda huko mitaani wanakamata vibaka. Shaka yangu usije ukakamatwa, afu mimi nikaanza kuhangaika.
Karibu sana binti.
Asante mzee wangu. Kwa majina mimi naitwa Dashi, dada yake na mganga anaitwa Jua Bado. Mpaka nimefika hapa kwako mzee wangu na matatizo. Kakaangu alikuwa kuna kijana anamsaidia, lakini kuna mzee mmoja anaitwa Mageto alimpinga, alimwambia simsaidie huyo kijana, lakini kakaangu hakukubaliana naye. Kwa hiyo yule mzee Mageto akampatia matatizo kakaangu. Hapo napokuambia mzee wangu, kakaangu ameparalyze. Lakini mzee wangu, kakaangu alipata tabu sana kunielekeza kuja hapa kwako, lakini Mwenyezi Mungu amtupe mja wake, alifanikiwa kuniandikia. Kwa mpaka nimefika hapa kwako, nahitaji msaada wako. Kakaangu hasogei, haongei, hafanyi chochote kile, mwili mzima umeparalyze. Nahitaji msaada wako babangu.
Mama, mganga Jua Bado huyo mtu kwa kweli simfahamu. Ila kitu kimoja, itakuwa vizuri zaidi endapo tukafuatana mimi na wewe mpaka huko nyumbani kwako, maana nikishafika huko ndio nitajua kwamba huyu mganga anatibia kweli au la.
Babangu, kuhusu swala la kutibia, ni mganga tena najua matibabu. Nakuomba babangu, msaidie kakaangu, anapata tabu. Yeye ni mtu wa kitandani tu. Saidie baba.
Sawa, mimi nitakusaidia. Acha nifunge mlango ili tuongozane twende huko.
Tashukuru sana babangu.
Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi? Famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji we famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji famous. Famous. Kwe famous famous. Mtafutaji famous. Tumaarufu famous. Kwe mwana